KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media? Mfanyabiashara mkubwa tukimzungumzia Niffer, ni mfanyabiashara wa nguo, tukimzungumzia mfanyabiashara wa vipodozi, na pia tunamwona ni moja kati ya mwanadada ambaye anafanya vizuri katika tasnia hiyo ya wafanyabiashara bora. Naweza tukamweka kijana ambaye anafanya biashara kubwa sana hasa ya kipodozi na amesomea, kuna kipindi fulani hivi alisomea, lakini pia kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni jambo ambalo linahusiana tarehe 25 ya mwezi huu wa 4, yani siku ya leo, na wasanii mbalimbali amewaalika. Lakini pia siku ya jana alitoa kwa yule ambaye anaweza kupaka makeup vizuri basi amtafute kwenye inbox yake. Lakini pia leo ametoa muda sahihi ya shughuli yake itaofanyika, lakini bado hatujafahamu shughuli hiyo inafanyika wapi, lakini muda si mrefu tutakujulisha kupitia hapa KASACO Media. Lakini maneno ambayo ameandika ni kuhusiana na, amesema we thank you God for this beautiful day, lakini wageni waalikwa tafadhali na waombeni kuzingatia muda. Saa 6 mchana tu MC Lina anaanza kazi yake and she is always on time. Please saa 6 kamili mchana wote tuwe pale. Lakini pia tutakuja kukwambia wapi kulifanyika shughuli hii ya Niffer ambayo watu wengi wanatamani kufahamu, je, anavalishwa pete au kitu gani kinachoendelea au vipi? Lakini nitakuletea mwendelezo wa hii story kuhusiana na Niffer, nini ambacho anakileta siku ya leo, na tunatamani kufahamu nini ambacho amekiandaa kwa ajili ya Watanzania wote. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.